Kijana wangu, nipe mrejesho. Nilipoenda kule nimezungumza na yule mzee, nimemkuta kanipokea vizuri, mashallah. Tatizo kubwa liko kwa Malaika, huyo binti yako, huyo binti ambaye wewe ndo ulikuwa unamtaka unamtarajia, yeye ndo aliokataa. Sasa mimi sasa nimeshindwa kwa namna nyingine yoyote pale, isipokuwa ni kushauri kitu kimoja: tafuta mwanamke mwingine, yule achana naye, sababu ameshakataa. Na achana na mambo ya kuchanganyikiwa. Alafu kijana, mimi na binti yangu bwana, na binti yangu kijana alimtia mimba akamtelekeza. Kama unaweza kuchukua jukumu hilo, ukamchukua na mimba yake ile, ukalea mimba, ukaishi naye,
Ah, mzee wangu. Unajua Malaika mimi nampenda sana. Na tumefanya naye vitu vingi sana. Na hata hicho ambacho kimetokea mzee wangu mimi naona kama ndoto tu. Mimi naomba nikuombe kitu kimoja mzee wangu. Kwa mara ya mwisho. Nikupe namba ya Malaika, ujaribu kumpigia simu na muombe kuonana naye. Nafikiri hata mimi mwenyewe nitakuwepo hapo. Mimi nadhani wewe ukiwepo hapo na mimi nikiwepo hapo, tukijaribu kuzungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa mzee wangu. Naomba unisaidie katika hilo.
mata hofu hilo, mimi nitakusaidia, wala usio na shida. Sasa nishajitoa, nitafanyaje? Inabidi nimalize tu.
Kaka, usitake kuniambia kwamba Malaika amekataa barua yako, na wakati wewe ndio unaniambia kwamba na Malaika mnapendana sana.
Ni kweli mdogo wangu. Amini hichi ninachokwambia. Unajua hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Sijui kitu gani ambacho kimetokea. Mimi na Malaika tulikubaliana kabisa. Na ndoa yetu mimi na Malaika ndio tulioipanga. Nashangaa barua imerudi. Na majibu ya yule mzee awali alisema kila kitu kitakuwa kiko sawa. Hapa kuna haja nifanye jitihada zangu zote ili niweze kuonana na Malaika. Nahisi kuna kitu kiko sawa.
Hivyo unaamini Malaika anakupenda kweli?
Ndiyo. Malaika ananipenda sana. Na mimi na Malaika tumeahidiana vitu vingi sana. Mambo mengi sana ambayo tumeyafanya. Binafsi siamini kama Malaika anaweza kuahirisha hii ndoa. Nahisi kuna mkono wa mtu. Na ndio maana nikasema lazima nionane na Malaika niweze kuzungumza naye. Au wewe uamini kama Malaika ananipenda?
Sasa kaka, kama Malaika angekuwa anakupenda, angekataa usimpose.
Amini hichi ninachokwambia. Mimi na Malaika tunapendana. Na ninachokiamini mimi, hii ndoa bado haijakufa. Wewe kama umeamini, hayo ni mawazo yako tu. Lakini uhakikishie ndoa ipo.
Yes, Baba Yaga. Oh, sawa, nimekuelewa.
Samahani Mary. Nimesikia unaongea na simu umemtaja Baba Yaga. Sijui Baba Yaga huyo ni huyo ambaye namfahamu mimi au ni Baba Yaga gani?
Ni Baba Yaga yupi ambaye unamzungumzia wewe?
Ujue Mary, kuna kipindi alikuja mkuu wangu. Alafu Baba Yaga huyo huyo alifanya mbinu zake akamdhulumu simu mkuu wangu. Haijatosha, pia akamdhulumu milioni 6. Lakini mwisho wa siku baba mkwe alikutana naye huyo Baba Yaga. Kompeni hapa na pale alimpiga kichwa. Tukaona kama anakata roho na sisi tukafanya nini? Tukakimbia. Sasa sijajua ni bado yupo hai ni huyo au la.
Tofauti kabisa na wewe. Sikuwa naongea na Baba Yaga ambaye unamfahamu wewe.
Lakini Baba Yaga huyo nimeshapata taarifa ametoka jela. Lakini hata nikikutana naye sasa hivi mimi siwezi kumwacha salama, sababu nia zake hazikuwa nzuri. Ila kwa kuwa mimi nakuamini Mary, na kama hakuna ulichonidanganya basi hakuna shida. Mimi niko zangu ndani.
Malaika binti yangu,
Abe baba.
naona umekaa muda mrefu, alafu mwanangu, leo nakuona una furaha, lakini sitaki nikuone uko kwenye huzuni. Ndio maana leo nikawa na furaha kukuona mwanangu unatabasamu.
Baba, mimi nimepata mchumba mwingine na nahisi kabisa huyo ndo atakuwa sahihi kunioa mimi. Ndio hicho kinachonifanya niwaze muda mrefu.
Asante mwanangu, jambo la heri. Na sikufichi binti yangu, hili kweli inabidi uliwaze kwa muda mrefu. Sitaki litokee kama lile lililotokea. Kumbuka mwanangu, kama ni mpango wake Mwenyezi Mungu, na inabidi uwaze vizuri, kwa sababu hawa vijana wa sasa hivi inabidi uwaze kweli kweli. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Ukiwa na mawazo sijisikii vizuri, ukiwa na furaha najisikia vizuri sana. Unajua mwanangu, nyumba yetu ya amani, ya furaha. Kumkosa yule sije ukawa ukakata tamaa ukapata mawazo mengi, au sivyo? Penginepo Mwenyezi Mungu amekuepusha kwenye jambo kubwa kweli kweli, binti yangu. Hujui ya Mwenyezi Mungu, maanake asilimia kubwa wanaume wa sasa hivi waongo. Wewe ulijua kuwa kile alichozungumza ni sahihi, kuwa nitabadili dini, kumbe alikuwa anabadilisha dini kwa ajili ya mafanikio yake. Basi jambo la heri binti yangu, sisi acha tusubirie, huwa mipango yote ni ya Mwenyezi Mungu. Waza vizuri, kama ni mtu sahihi basi utamleta nyumbani, tutafuata utaratibu, alete barua, basi ishara kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mwanangu nitalisimamia kwa mikono miwili. Sitaki ukae upweke tena. Na mimi unaniamini babako. Basi kuwa na amani, endelea kuwaza, mimi niko ndani, niendelee na majukumu yangu mengine kidogo.
Sawa baba, asante, mimi nimekuelewa. Lakini pia mimi naomba nikushukuru kuanzia tulivyoanza mpaka sasa hapa tulipofikia baba yangu.
Sawa. Asante.
Ndio. Uje, mimi nimeshafika nilipokuelekeza pale. Kijana, muhibu wako anakuja. Kwa hiyo andaa maneno mazuri ya kumwambia, na imani hutashindwa kumshawishi, si ndio? Mimi nakuamini bwana. Karibu, karibu.
Asante baba, shikamoo.
Marhaba binti yangu. Karibu sana binti yangu.
Asante.
Nimekupigia simu kwa maana kwamba ukutane na kijana mwenzako, analo la kukuambia.
Baba, yaani kiukweli kama ulivyokuwa unaniita ningejua kama huyu mtu yuko hapa mimi nisingekuja. Nimekuja tu kwa heshima yako.
Kwa nini huyu kijana akachanganyikiwa? Muone huruma huyu. Yaani hapa alipo sio yeye. Kijana,
Kwanza naomba nitangulize kivuli cha msamaha wangu kwako Malaika, kama itakuwa nimekukosea. Lakini ni kitu kimoja tu ambacho Malaika naomba utambue. Kukupenda wewe sio dhambi, wala kukupenda wewe sio makosa.
Malaika, tambua wazi mimi nimeriski maisha yangu kwa ajili yako. Tumepitia mambo mengi sana Malaika, mimi na wewe. Hebu naomba uniambie ukweli. Kile ambacho kimeandikwa kwenye barua ni kweli wewe ni muhusika na umekubali mimi na wewe kweli tusitishe ndoa yetu?
Ndiyo, ni kweli. Na ndio maana nikaamua kufanya hayo maamuzi niliyofanya.
Siku zote mti hukua na kustawi na kutoa matunda mazuri tena matamu yenye ladha ni pale mti unapopata maji. Usiyafanye maisha yangu yakawa ni sawasawa na jongoo asijue mchana wala usiku. Tafadhali, kama itakuwa kuna sehemu nimekukosea, naomba unisamehe. Na hii adhabu unaonipa Malaika sio sawa yangu.
Naomba nikwambie kitu Moze. Familia yangu mimi ni familia yenye heshima sana, tena yenye dini ndani yake. Kwa uongo uliotumia kwenye barua, mimi siwezi kuwa pamoja na wewe. Mimi na wewe hatuwezi tena kuwa mke na mume. Baba, mimi sina mengi ya kuongea. Acha mimi niondoke.
Malaika, haya mashairi umeyasikia, lakini mashairi matamu haya. Haya kijana wangu, umesikia maneno ya huyu binti? Ni kwamba hakutaki. Tafuta mwanamke mwingine, wanawake wako kibao. Piga chini huyu, chukua mwingine. Mimi na uzee wangu kwenye phone book yangu na mademu kibao hapa, lakini mimi mwenyewe ndo sitaki tu. Unashindwa kijana bwana, namna gani bwana? Usiniangushe bwana.
Basili, najua una shauku kubwa sana ya kumtaka kumjua Amos ni nani. Lakini kabla ya yote ya kukwambia, naomba uniahidi kitu. Hiki ambacho nachokwenda kukwambia hakitakuathiri na hautachukua jukumu lolote lile baya.
Sawa.
Nipo tayari kukuambia kila kitu. Nilikuwa naomba usimwambie Basili kwamba mimi ndo Amosi.
Sawa, mimi sitomwambia Basili, lakini Basili atakujua wewe kupitia Debora.
Debora hawezi kumwambia kwa sababu ananiogopa. Na hata hivyo nimekumbuka, Debora ameshahama, kwa sasa haishi tena pale. Lakini kikubwa na zaidi, nilikuwa naomba nitunzie siri yangu.
Sawa, hamna shida. Sasa unakwenda wapi? Eh? Nakumbuka kuwa nilikwambia kuwa naomba uniahidi kitu kwamba hautachukua jukumu lolote lile la kuathiri. Sasa unataka kufanya nini? Eh? Naomba nikwambie kitu kimoja. Najiandaa kwenda kumfanyia kitu ambacho hatakuja kunisahau katika maisha yake. Unajua nini Basili? Nakupenda sana.
Sawa, mimi nimekuelewa Mary. Sina jinsi. Kwa kuwa wewe umesema. Acha nione nini ambacho naenda kumfanyia Amos.
Kuwa na amani.
Kaka, mbona uko hivyo? Una shida gani?
Ni yale yale tu mdogo wangu. Unajua yule mzee ambaye nilikwambia ananisaidia leo amefanikiwa kunikutanisha na Malaika, na kwa bahati nzuri nimeweza kuzungumza naye, lakini amini usiamini, Malaika amenikana futi 100. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake amethibitisha kwamba hahitaji tena ndoa na wala hahitaji tena kuwa na mimi.
Kiukweli mdogo wangu, hili swala linanifikirisha sana. Kama unavyojua nimeriski vitu vingi sana juu ya Malaika. Unafahamu jinsi gani ninavyompenda Malaika mpaka nimekubali kubadilisha dini. Au kama mtu kirahisi rahisi ananiambia kwamba mimi sihitaji tena kuwa na wewe, pasina sababu zote za kimsingi.
Kaka, mimi hayo yote nilishajua. Na nilishakuwa nakwambia kakangu kila siku, Malaika sio mwanamke sahihi kwako. Kama aliweza kumsaliti mume wake, haweshindi kukusaliti na wewe. Ona sasa leo ulishakubali kubadilisha hadi dini kwa ajili yake. Kilichotokea ni nini? Umeona sasa faida yake. Ulinipiga mdogo wako kwa ajili ya Malaika. Ona leo sasa jinsi ulivyo, mpaka nakuonea huruma maskini. Pole.
Odi. Odi, odi. Odi, odi.